Maandiko anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee.
Kisayansi imegunduliwa sasa, tunapofundisha watoto wadogo vizuri au kulea vizuri kadiri tunavyopaswa, watakuwa wanaendelea hivyo baadaye, kwa sababu hata kwenye shida za watu wazima the scientist wamerudi kwenye swali ya utoto ya yule mama. Maana yake kama mtoto anapigwa na hajui kwa nini anapigwa, hawezi kujieleza kwa sababu mama ni mkubwa, baba ni mkubwa, mwalimu ni mkubwa, unatii, unatii, na mtoto hana nafasi kujieleza.
Na hapa ni katika sherehe za kuhitimu elimu ya msingi katika shule hii ya Montessori.
Nikuombe wewe mzazi ambaye mwanao amepata elimu ya Montessori uendelee kuwa balozi mzuri kwa kuwakaribisha wengine.
Lakini katika karne hii ya ukuaji wa teknolojia, wazazi wanatajwa kusahau wajibu wao wa malezi bora kwa watoto.
Tatizo hili la utekaji, mauaji ya hapa na pale ambayo yanaripotiwa kila siku, siwezi nikasema moja kwa moja kwamba tunatakiwa tuilaumu serikali au mamlaka au labda chama fulani au jamii fulani. Hapana, huu ni wajibu wa wazazi, kwa sababu huyu mtu ambaye anateka, anaua au anajiua mwenyewe, anaua wengine, analipiza kisasi, anafanya nini, kwa sababu zote zile, huyu ni mtu ambaye amelelewa. Kwa hiyo hili narudi kwa wazazi. Wazazi kwa kweli wasiwachie walimu tu wawalelee watoto wao, na pia wazazi wasiwachie wasichana wa kazi nyumbani au wasiachie ndugu jamaa na marafiki. Wazazi watimize wajibu wao wa kuwalinda, kuwasimamia, kuwafunza maadili mema, sio maadili tu, maadili mema ya Kitanzania, lakini pia kuwafundisha kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kuwa na upendo, kuwa na uvumilivu, lakini pia kuwa na huruma. Haya yote wakiyazingatia, mwisho wa siku haya yanayoendelea nchini Tanzania ya kuuana, sijui kujiua, sijui kuteka watu na kuwapoteza yataondoka katika jamii.